Movie inaanza, tunakutana na jamaa wa kumuita Jay. Huyu jamaa na mpenzi wake anaitwa Lakisha. Sasa leo Lakisha kwa mahaba yote kabisa amemwandalia mpenzi wake chakula fulani hivi cha jioni. Basi Lakisha pale anaandaa kwa mahaba yote mixer, anamuita mpenzi wake, anamsubiria. Mshikaji anafika, Jay anamuuliza, "Oh, Kisha, umepika leo?" Jay mwenyewe anashangaa. Lakisha anasema, "Hey, nimepika." Basi akamvutia kiti akakaa pale, akavuta spuni ya kwanza kwa kupeleka mdomoni. Oh my God, akasikilizia kisha akatema, akatafuta tishu akakinga chakula. Lakisha anamuuliza, "Vipi?" Akamwambia, "Chakula ni kibaya, usile chakula, acha acha, kinaweza kukuletea kansa ya tumbo, achana nacho." Jamaa akamwambia, "Umetoa wapi hiki chakula?" Lakisha akasema, "Nimejifunza YouTube." Oh my God, acha hiki chakula. Jamaa akabeba plate zote mbili na mwisho wa siku akazipeleka jikoni kuzimwaga. Baada ya hapo alivyorudi akamwambia, "Mimi njaa inaniuma sana, kwa hiyo hapa tutafute namna tu ya kula." Lakisha akasema, "Ngoja basi nipige simu niagize chakula watu wa delivery watuletee." Basi akapiga simu kwa mama mmoja hivi mamuuza ili awaletee chakula pale wale. Basi wakaweka zao oda pale, akamrubuni mpenzi wake kumkumbata, akampiga kiss, kisha wakapanda zao chumbani. Hii ni Pop Love, ni channel pekee ambayo inakuletea movie recap zote kwa Kiswahili. Hivyo usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata movie zetu pale tu ambapo tuna upload. Na mimi ni storyteller wako Old 255, usisahau kushare na kucomment. Basi sasa baada ya muda tunamuona dada wa delivery amefika na gonga gonga mlango. Huyu dada anaitwa Jeni, yeye na mamake wana mgahawa fulani hivyo wa kupika chakula chao ni kitamu sana, yani kitamu ile mbaya. Basi anagonga gonga mlango pale huku analalamika, yani mtu umeweka oda na tumefikisha chakula mpaka hapa, tunakupigia simu upokei, na amekasirika kinoma. Akapiga tena simu haishikwi, akagonga tena mlango. Baadaye akaja kuchungulia dirishani akaita, kuna yeyote humu ndani? Naomba nifungulie mlango. Sasa huku chumbani mshikaji na mchumba wake baada ya kumaliza mavitu, jamaa akamwambia mimi njaa inauma. Lakisha akasema ngoja niangalie simu kama atakuwa ameshanipigia oda. Oh, ameshanipigia mara nyingi. Jamaa akasema basi ngoja nishuke niende nikachukue chakula. Huku bado tu anagonga anakasirika kinoma, yani Jeni. Huyu Jeni. Basi pale Jeni akaendelea kugonga, mara mlango ukafunguliwa. Mshikaji akatoka akasema, oh, hatimaye chakula kimefika. Jeni anashangaa, hey, wewe ni nani? Nipe chakula, mimi ndo ambaye nimefuata chakula. Akasema sikupi chakula, wewe sio ambaye umeagiza chakula. Jamaa akasema, ah, kwani haujasikia wakati unaongea na simu pale kuna sauti ya mwanaume? Akasema kwani wakati naongea na simu mimi niliona sura? Mimi sijaona sura, nilimletea chakula namjua. Ah, wewe vipi? Nipe hiko chakula, ni cha kwangu. Akasema kwa usalama wa wateja wangu siwezi kukupa wewe chakula. Ah, kwa umekuwa afisa usalama tena. Wakaanza kubishana hapa. Basi dakika ya mwisho Jay akaamua atoe zake simu ampigie Lakisha ili aje achukue chakula. Kufika tu akamsalimia, hey Jeni, habari? Niko salama, naomba chakula. Mshikaji akataka apokee, Jeni akarudisha akamwambia sio cha kwako, acha kupokea chakula cha watu, una shida gani wewe? Jamaa akamwangalia. Basi kisha akachukua chakula kisha akaingia ndani. Jeni anasema sasa nani analipa? Jamaa akasema mimi ndio nalipa. Alafu usiongee na mimi huku unanyoshea vidole usoni. Nimekwambia sitaki, weka vidole vyako huko. Wewe Jeni una nini lakini? Ah, taja account number. Basi akataja account number pale. Mshikaji wakati anamuingizia hela akasoma jina lake lote akasema Janet Azungpa. Jina langu. Baada ya hela kuingia kuconfirm imeingia, Janet akaondoka. Mshikaji amebaki pale mlangoni akasema Azungpa. Sasa mshikaji wetu Jay huwa anakifurahia sana chakula ambacho Jeni anamletea. Na leo ilikuwa siku fulani hivi Jeni amekuja kumfanyia delivery, akafika pale akamwambia, hey, Azungpa, mbona umependeza sana? Jeni anajichekesha tu, anacheka cheka pale. Basi akapokea zake chakula kisha akamwambia, mimi nina huduma tofauti nataka uwe unanifanyia. Jeni akasema huduma? Huduma gani? Jamaa akamwangalia Jeni akasema, afu leo unaniangalia tu hata sikuelewi, mara useme nimependeza, mara useme unataka nikufanyie huduma ya tofauti, nishajua unachotaka kufanya. Jamaa akamuuliza unajua nini? Akasema unataka tu kunitumia. Kukutumiaje? Go hang out na mimi. Jamaa akacheka akamwambia, wewe umejiangalia kwenye kioo unaona unanifaa? Wewe sio type yangu. Type gani hiyo unamaanisha? Jamaa akasema, sikia, achana na hayo mambo, mimi nataka uwe unakuja kunipikia chakula nyumbani kwangu na nitakulipa kwa wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Jeni akamwambia shingapi utanilipa? Nitakupa naira 1000. Oh no, naira 1000 ni ndogo, ni ndogo ga. Fanya 300. Akamwambia nitakupa 200. Akasema basi sawa, ngoja nikaongee na mama yangu kama atakubali nitakuupdate. Janet akaondoka. Jamaa na suti yake akamalizia tena Azungpa. Basi sasa leo majira fulani hivi ya mchana Janet yuko na mama yake ana discuss kuhusiana na swala ambalo ameambiwa na Jay. Akamuelezea mama yake kwamba amepata kazi kwa Jay ya kwenda kumpikia na atakuwa anamlipa naira 200. Mama akamuuliza kijana ameoa? Akasema hapana, lakini yuko na mchumba wake. Akasema basi ni nzuri, unaweza tu kumfanyia, mimi nakuamini mwanangu, hamna shida kabisa. Mama akashukuru Mungu pale ili ambless kabisa Azungpa aanze kazi. Basi leo majira fulani hivi ya asubuhi ndo mfanyakazi mpya anatakiwa kuripoti. Mshikaji yuko ndani na girlfriend wake, melala tu, mlango unagongwa hata asikii. Pigwa simu ya kwanza akasema oh, mpishi wangu huyo, natakiwa nitoke. Bidada anamng'ang'ania tu, jamaa akasema we unajua mimi ninavyoheshimu chakula. Mshikaji akatoka zake nje akafungua mlango akasema Azampa, shida yako Kwa nini mbona unagonga sana mlango wangu? Azumpa akasema nimeshakaa hapa muda mrefu na kugongea wala ufungui. Ungenipigia simu, nimeshakupigia sana simu na haupokei. Huyu Azumpa ana moto. Basi akaingia mpaka ndani akaanza kumuelekeza nyumba ilivyo, akamwambia hapa ni jikoni, hapa ni sehemu ya kula chakula, hapa ni sebuleni. Ehe, na huku mbona kuna taa nyekundu ndo wapi? Mimi mwenyewe sijui. Sasa leo mshikaji wetu Jay bwana akaamua kudondosha mnyama mmoja hivi nyumbani, ni twiga ya kupanda huyu, si tembo huyu, akaja na mpenzi wake fulani hivi, basi mahaba kama yote, mixa makumbato, kutembeleana kwa nyuma nyuma. So alivyofika pale ndani akamwita Azumpa, Azumpa, yes sir. Azumpa akaja hadi pale akamwambia mchumba wake, sasa leo tunakula chakula gani? Bidada akasema chips kuku na saladi. Azumpa akasema sawa, na wewe bosi? Akasema chakula hivyo hivyo kama ambavyo anakula baby mama. Basi wakapanda zao chumbani. Muda si mrefu mlango unagongwa. Azumpa akaenda zake kufungua mlango akamkuta Lakisha ameingia. Akamwambia, hey Janet, unafanya nini hapa? Akasema hakukwambia. Mimi siku hizi ninafanya kazi hapa, niko namfanyia kazi za nyumbani na kumpikia Jay. Sikuwa na namba yako hivyo nimeshindwa kukupigia kukwambia asante. Sawa sawa. Jay yupo? Akasema kwani hamjawasiliana, haujamtaarifu kama unakuja? Akamwambia yes, sijamtaarifu, nimekuja kwa kumfanyia surprise. Akasema oh, yupo, atafurahi sana surprise yako. Ya, atafurahi sana mwanaume wangu. Sasa huku chumbani tunakutana na Jay na mpenzi wake. Anamwambia sasa kwa nini unaondoka? Si bora ubaki tu. Bidada akasema we, nibaki hapa ili nifukuzwe kazi. Bosi wangu ana kisilani huyo, atanifukuza mimi kazi. Basi akamsogelea mshikaji, akamshika mkono na akamchapa kisi. Mara mlango unafunguliwa. Lakisha akasema hey, kinaendelea nini hapa? Huyu ni nani? Fumanizi hilo. Basi na yule dada akauliza huyu ni nani? Sweetheart. Lakisha ndo akapanda kichaa. Anakuita sweetheart. Huyu ni nani? Na hapa kinaendelea nini? Jamaa anawaangalia tu, hajui hata afanye nini. Basi pale zikapigwa excuse you. Ha, wewe kweli una akili timamu? Una akili timamu wewe? Wanafokeana tu wadada hapo. Mshikaji amekaa chini hajui hata afanye nini, akamwambia hey, tulieni jamani. Basi Lakisha akasema Jay, hapo chini naenda. Nikirudi nisikute hiki kitu chako hapa ndani. Akasema stop calling me a thing. Mimi sio kitu wewe. Usiniite kitu wewe mwanamke wewe. Basi Lakisha akawa anatoka, bidada akamfuata huko huko. Mshikaji akapiga kelele pale kitandani, Azumpa. Basi zile bebe zikafika chini zikaanza kufokeana, maugomvi tu yanaendelea pale. Hey, zui nini zui nini? Wewe ni nani? Yaani mimi nasema yule ni mume wangu, ni mpenzi. Saa ngapi je asishuke? Akasema tokeni nje kabla sijaita polisi, siwataki nyumbani kwangu. Azumpa anashangaa tu, hiki ni nini? Nyi dada vipi mnagombana? Jamaa akasema tokeni, nimesema tokeni nje, sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Basi dakika ya mwisho Lakisha na yule bidada wote wakaondoka. Jamaa akarudi akasema Azumpa, wewe una shida gani? Kwa nini umemruhusu yule aingie? Nani? Lakisha. Lakisha si ni mchumba wako. Sasa mimi ningemkatazaje? Azumpa akachukua kitambaa cha usafi akapigiza chini akamwambia toka hapa, nenda kafanya usafi huko jikoni. Oh, jamaa amechanganyikiwa kabisa huyu, akapanda zake chumbani. Basi siku kadhaa zikapita, mambo yanaendelea kama kawaida. Leo Janet yuko zake chumbani anafanya zake usafi kwa mshikaji pale, anavutafuta shuka nini, ameshamaliza kuclean, ni muda wa kutandika sasa. Basi anavuta shuka sasa, alivyokuwa anavuta ile shuka akakaa kitandani mbinjuko fulani hivi. Jamaa akaingia kwanza akamwangalia, afu kisha akasema wow. Janet akashtuka kinoma, bosi vipi? Bosi akasema endelea tu, umekaa tu vizuri. Janet akasema unasema? No, yani wewe ni hard worker, unafanya sana kazi. Ni mwanamke safi sana. Jamaa ameanza kumtamani ujue. Basi Janet akasema bosi, mimi naondoka, ngoja nishuke tu chini nikaendelee na kazi nyingine. Jamaa akasema endelea kufanya kazi hapa, mbona hamna shida? Akasema ukimaliza kazi zako na mimi ndo nitarudi. Basi Janet akaondoka akavuta kwanza kile kidude chake ili jamaa asione nyashi. Jamaa ameanza kumtamani mfanyakazi wake nini. Sasa leo Azumpa yuko zake anafanya usafi sebleni pale, anafutafuta na mopi yake nini. Sasa kumbuka alivyokaa amegeukia ngazi za mshikaji, mshikaji akashuka akaona oh, Azumpa. Basi akamtekenya pale akasema Azumpa. Janet akaluka kinoma. Afu akageuka akasema saa. Jamaa akasema vipi, mbona kama unaogopa? Akasema no, saa unanitisha lakini. Jamaa akasema unaogopa nini Azumpa? Jamaa akasema alafu unajua mimi nakupenda wewe Azumpa. Unanipenda mimi? Na wasichana wote ambao wanakuja humu lakini unasema unanipenda mimi. Sasa Azumpa, kwa huja notice chochote kwamba mimi nakupenda? Toka wewe umeanza kuja humu ujue nimepunguza wasichana kuja humu. Azumpa akasema umepunguza? Umefanya mimi nimebadilika Azumpa. Yaani nakupenda mwenzako. Azumpa akasema wewe unataka kusema mimi unanipenda? Jamaa akasema ndio, na nikuhakikishie ukikubali tu wewe ndo unakuwa mama mjengo humu ndani. Azumpa akasema kwa hiyo mimi ndo nitakuwa Madam Azumpa, yani ndo mama mwenye nyumba humu ndani. Jamaa akasema ndio, na hamna mwanamke yote ambaye atakuja humu. Jamaa akasema yani wewe uko kwenye akili yangu kabisa, yani pale naandika Madam Azumpa. Basi pale jamaa akamrubuni rubuni akapiga kona kona nyingi, si unajua mastreka tena. Basi akafanikiwa mshikaji, akacheza cheza naye akamvuta akaingia naye ndani. Kufika ndani huko kilichotokea ni maangamizi tu. Basi baada ya muda jamaa anasema Azumpa, kumbe unajua vitu vyote hivi? Yani leo umenipa vitu vya ajabu hata sikutegemea. Kwanza nilikuwa najuaga wewe ni bikra. Jichekesha tu pale. Akasema yani wewe ni mtoto wa Uswahilini ambaye ni mtamu sijawahi kuona.
Yani sijui na tena utakuwa unaishi hapa, unaishi hapa hapa. Azumpa akasema sawa kama nitakuwa naishi hapa. Kwa hiyo mimi ndo mama mjengo wa hii nyumba. Jamaa akasema hilo tumeshamaliza, wewe ndio kila kitu humu ndani. Basi baada ya muda akamwaga Azumpa kwamba anatoka. Basi sasa leo majira fulani ya usiku hivi jamaa amerudi amelewa kinoma, yuko na pisi fulani hivi ya kwenda. Si alimwahidi Azumpa huyu hawezi fanya hivi vitu tena. Leo amefanya. Kitatokea nini huku? Basi amerudi yuko na pisi yake pale, ma vibe kinoma, mshikaji ana haraka mixa makumbato nini, anataka kukisi. Bebe akamwambia acha hayo mambo, inabidi tupande juu. Basi wakapanda mpaka juu, yani pale ule fulani hivi tungi umejaa yani kichwani. Mshikaji anashtuka hivi anamuona Azumpa amelala kitandani. Kafuta macho kwanza angalie vizuri. Ni kweli Azumpa amelala. Akaanza kumwamsha Azumpa huko anapiga mgongo ule. Azumpa, babe, ndio umerudi sasa hivi? Azumpa, kwa nini umelala kitandani kwangu na unajua wewe unatakiwa ukalale chumba cha wageni? Azumpa akasema huyo mgeni wako ndio anatakiwa akalale chumba cha wageni. Mimi ni madamu wa hii nyumba unajua. Jamaa akasema Azumpa, acha kuniaibisha. Azumpa akasema huyo mgeni wako ndo akalale sebuleni au wewe na mgeni wako mkalale chumba cha wageni. Sasa bidada akaona kama anachelewa, mtungi shoko mwingi, akamwambia Jay, mimi naenda kulala chumba cha wageni. Basi yule bidada akatoka, jamaa akaja akavuta shuka tena akamwambia Azumpa. Azumpa akasema wewe unafanya unyanyasaji, usinifanyie hivyo, mimi ni madam wa hii nyumba. Kama vipi wewe na mgeni wako wote muende mkalale. Azumpa akavuta shuka akalala. Jamaa akatoka, Azumpa anamuita babe. Basi ile siku pia ikapita. Leo majira fulani hivi ya mchana mlango unagongwa, mgeni mwingine anakuja. Azumpa akafungua mlango, bidada akapitiliza moja kwa moja. Azumpa akamwambia unaenda wapi? Bidada akasema wewe bado upo? Nilihisi Jay ameshakufukuza umeondoka. Azumpa yuko, amfukuze nani? Bidada akasema naenda kwa Jay. Jay yuko wapi? Azumpa akasema hayupo, lakini naona gari lake amepaki hapo nje, leo ametoka kwa kutumia taxi. Huyu Azumpa huyu. Bidada akasema ngoja nimpigie simu. Akasema toka toka toka, piga simu ongea naye huko nje. Akafunga mlango. Basi pale baadaye kidogo Jay akashuka akamwambia Azumpa, kwa nini unadhalilisha wageni wangu wewe? Una matatizo gani? Azumpa akasema mgeni gani wewe? Mbona leo hajaja mtu kukuulizia? Jay akasema hajaja mdada fulani kuniulizia mimi hapa nyumbani. Akasema yule. Sasa yule amekuja anamuulizia Jay, hajamuulizia mume wangu. Mume? Azumpa unaongea nini wewe? Akasema sasa mimi amemuulizia Jay, mimi Jay namjuaje? Mimi najua humu ndani naishi na mume wangu. Jamaa ilimkasirisha kinoma. Basi leo mida fulani hivi Jay akaja na mdada mwingine. Azumpa yuko zake sebuleni anacheki movie. Ile anaingia tu. Azumpa saa ngapi asije kuwazuia? Akamwambia mnaenda wapi? Bidada akasema huyu ni nani? Jay akasema ni mfanyakazi wangu tu na ni mpishi. Azumpa akasema mfanyakazi na mpishi? Mimi ni mke wake. Bidada akasema sasa kama mfanyakazi na mpishi mbona ana confidence hivi? Azumpa akasema sasa wewe ni una akili, ngoja nikwambie. Mfanyakazi gani huyo? Anapika chakula ambacho mwanaume anakula. Anafanya usafi nyumba nzima ya mwanaume na bado usiku anaenda kulala na huyo mwanaume. Huyo ni mfanyakazi kweli? Bidada anashangaa, anaongea nini huyu? Yeye akasema, huo usiku nilikuwa tu nimelewa, kwa hiyo ndio maana nimefanya hiko nilichofanya. Ulikuwa umelewa? Ulikuwa umelewa wewe na ulikuwa unaniambia ninyanyue kiuno changu kwa juu kidogo na ulikuwa umelewa. Mdada anazidi kuchanganyikiwa. Basi bidada akasema kama umefanya hivyo vitu na mfanyakazi wako, mimi sio type yako. Bidada watu akaamua kuondoka, mshikaji akakasirika tena Azumpa. Basi bana, leo pia majira fulani hivi ya mchana kuna bidada anagonga zake mlango kama kawaida. Azumpa kaja zake akafungua. Madam akasema, Jenny unaendeleaje? Tuko sawa. Akataka kuingia ndani, Janet akamkataza. Akamwambia, je, hayupo? Kwa hiyo huwezi kuingia. Bidada akasema sawa kama hayupo, lakini nataka nimsubiri hapo ndani. Akasema hayupo na haruhusiwi mtu yote kuingia ndani. Kwanza mshikaji sasa hivi ameoa. Bidada akasema lakini gari yake mbona iko hapo? Akamwambia haruhusiwi mtu kuingia ndani. Akajaribu kulazimisha tena ili aingie ndani. Azumpa akasema huwezi kuingia. Lakini akasema uko serious hivyo? Akasema ndio niko serious na nikwambie tu Jay amenioa. Amekuwa wewe? Akaita Jay, Jay. Baada ya muda Jay akatokea na Madam Lakisha akafanikiwa kuforce kuingia ndani. Lakisha akasema Jay, kinaendelea nini hapa? Mbona huyu anachoongea Janet simuelewi? Alafu pia anasema kwamba siku hizi umeoa. Nimemoa nani? Umemoa yeye. Azumpa akasema unakataa nini? Kwa hiyo hujaoa? Haujaoa? Mimi ninavotanua miguu na wewe unaingiza huku, kwa maana mimi sio mke wako. Yeye akasema Azumpa unaongea nini? Lakisha akasema nataka sasa nieleze kitu gani nyinyi wawili kinaendelea hapa? Basi pale ni mgogoro tu, mixa kufokeana pale hivi na vile. Mwisho wa siku Lakisha akaamua zake kuondoka. Sasa leo majira fulani hivi ya mchana, Azumpa yuko zake jikoni anaosha vyombo. Anafikiria tu mwenyewe, anasema mbona naharibu maisha yangu na mimi niko na kipaji kizuri sana cha kupika. Siwezi kufanya biashara kweli ya mgahawa. Mbona kama najaribu kupoteza muda kwa mwanaume ambaye hana muda na mimi. Natakiwa kufanya kitu kwa ajili ya maisha yangu. Basi kama kawaida jamaa leo ameleta pisi fulani hivi, wako wamekaa kwenye sofa wanapiga story mbili tatu. Azumpa akaja pale Vipi leo mnakula chakula gani? Bidada akasema nakula tu jollof, na mshikaji akasema nitakula hiko hiko ambacho bidada atakula. Basi Azumpa kama kawaida akatani zake akaondoka. Leo hana ugomvi kabisa. Akaja akawatangia pale chakula muda fulani hivi wakala. Bidada akasifia sana kile chakula, akamwambia chakula ni kizuri sana Janet, tunatakiwa kunifundisha kupika hiki chakula. Mshikaji anamwangalia tu Janet. Janet akatoka zake pale akaondoka, akaingia jikoni akaanza kushoot content, anatangaza biashara ya chakula. Kwa hiyo rasmi sasa ameingia kwenye biashara. Akashoot zake pale content akasema mimi napika chakula kizuri, huku anaonyesha chakula chake. Sana sana kwa wale vijana ambao hamjaoa, hiki chakula kitawasaidia sana. Mnaweza kuweka kwenye friji mkawa mnapasha tu mnakula. Mimi ni mpishi mzuri jamani, unaweza kutuma oda yako na nikakuletea chakula chako. Lakini kama unataka chakula kesho, oda unaituma leo. Basi pale akatangaza tangaza, akaonyesha vitu vyake vyote, akaposti video yake. Basi muda fulani hivi akawa anaongea na simu na mamake, wanapiga story mbili tatu, akamwambia mama kwamba nimepata oda kadhaa na watu wameahidi wataniingizia hela kunilipa. Kabla hajamaliza tu akaingiziwa pale ile hela, akafurahi kinoma, piga kelele nyingi sana za plate nyingi sana. Basi ile hela alivyoingia akamwambia mamake, mama akapiga maombi, Azumpa ni kunyanyua mikono tu kufurahia. Basi kwa kuwa leo Ijumaa, akaja kumwaga bosi wake kwamba anaondoka, hivyo atarudi Jumatatu kama ilivyo kawaida. Huwa anafanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa Jumatatu ya leo mshikaji anaingizaga jikoni, hamna mtu, hayuko Azumpa, hamna chochote. Vyombo vichafu, hajui afanye nini. Basi akaamua kumpigia simu bebe yake moja hivi ije ifanye kazi za nyumbani. Basi baada ya muda fulani mwanamke akaingia pale akampeleka mpaka jikoni. Kumpeleka jikoni akamwambia, baby, hivi vyombo ni vichafu, hivyo naomba uoshe hivi vyombo. Mwanamke akamwambia, mimi nimekuja kurelax nao, sijaja kufanya hizi kazi. Akamwambia, oh baby, kurelax tutarelax, lakini nyumba ni chafu, kwa hiyo unatakiwa kusafisha kwanza nyumba. Bidada akamwambia, I beg, mimi siwezi kufanya hizi kazi. Unatakiwa uajiri mwanamke wa kufanya usafi na wa kukupikia. Mimi sio mtu wa hizo kazi. I beg. Wakagombana pale, bidada akaondoka, jamaa akachoka kinoma, ajui hata ampigie nani tena. Basi leo majira fulani hivi ya mchana, mshikaji yuko ana scroll TikTok, amechill kwenye kiti chake, akaona hii video si ni ya Azumpa hii. Azumpa amefungua mgahawa. Jamaa anashangaa tu pale. Sasa hii video si ameshoot nyumbani kwangu. Kwa hiyo kumbe alianza movement akiwa yuko hapa hapa. Basi sawa, mshikaji akascroll, siku kadhaa zikapita, mshikaji akaenda kumvisit Azumpa bwana mgahawani kwake. Kuta pale bidada yuko hea hea, yani kazi tu pale, yuko na msaidizi wake anapokea oda. Mshikaji alimfika kuta, Oga J, Azumpa. Karibu karibu karibu. Mshikaji akamwambia nimekumisi sana Azumpa. Azumpa akasema umemisi nani nao? Nimekumisi bana, sijakuona muda mrefu. Wewe ulikuwa unasema JJ, Janet na J forever. Sasa tufanye sasa hivi iwe kweli. Hayo mambo ya zamani J, siwezi kufanya hivyo tena. Pale basi wakaongeongea kwanza, akamwambia kama una shughuli yako, kama una chochote, sisi tunaweza kukufanyia kampuni yetu, au kusikia rafiki yako anataka kaanza kumpa matangazo. Mshikaji hana huo muda. Mwisho wa siku akamwachia menu, akamwambia kama unataka chakula chochote menu hii hapa, utaniambia. Yeye akaenda kusimamia watu kule walete oda. Da, mshikaji limemshuka kinoma. Na huu ndio unakuwa mwisho wa movie yetu ambayo inaitwa Recipe for Trouble. Usisahau kusubscribe na kutana na notification bell. Mimi ni Old 255.